Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya jioni. Kama huku sisi Marekani ni mapema, lakini kule wa Afrika nadhani ni jioni jioni. Sasa wapendwa wana wa Mungu, jana nilivyotengeneza ile clip ndogo, nimerekodi muda kidogo, kamera yangu kazima. Hivyo zima, nimejaribu kuchaji lakini imeshindikana kuwaka. Lakini kwa uwezo wa Mungu nina kamera nyingine ndogo ndio niko natumia sasa hivi. Sasa kabla hajaanza yote, ngoja niombe. Na mimi kwa mara nyingi nikiomba naomba kwa lugha ya Kirundi. Mnisamehe bure wale hawaelewi kwa lugha ya Kirundi. Sasa ngoja tuombe. Mana yacu Mana ugira neza, ndagushima databuja ko wanzigamye nkashika muri amasaha ndi muzima. None databuja El Elyon, ndagusaba databuja ungendere. Ugende mu ntwaro wose nko wagenda abantu ba Isirayeli. None databuja kugira wagenda Isirayeli ariko ugenda abantu ba kino gihe. Kuko databuja turi mw'isi yanduye, muri yasi wa mugabo Satani agomba kugira Imana y'isi. Ariko yaraneshejwe databuja. None El Elyon Most High God, watanze umwana wawe Yesu aza kutubambwa kubera ibyaha byacu. Ndagusaba databuja urukundo dufitiye watwereke, ubandanye kudukunda, ubandanye kudukoresha ntitwikoreshe. None databuja ngiye gusambura inguvu z'abadayimoni, ngiye gusambura kumenagura gutura inguvu z'abapfumu. Ndasambuye ndamenagura ndatura inguvu z'abarozi. Ndasambuye ndamenagura ndatura inguvu z'ibisigo. Ndasambuye ndamenagura ndatura inguvu z'abapfumu. Ndasambuye ndamenagura ndaturiye ndamenagura inguvu z'imizimu. Ndasambuye ndamenagura ndaturiye inguvu z'imisigo. Ndasambuye ndamenagura ndaturiye inguvu z'abantu Satani. Mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana. None databuja ndagusaba ugendagendere kuri rya groupe nuguruye Only God Staff. Ndagusaba databuja uhezagire, ubandanye kuyikoresha ntiyikoreshe, ubandanye kunkoresha sinikoreshe. Buri muntu wose ari kumuhe gutahura, uduhe dutahurane, uduhe kumvikana, uduhe gukundana. None databuja ndagusabye uri kujya groupe n'uri hanze y'irya groupe y'abagwaye, ndasambuye ndamena ndaturiye mu izina rya Yesu. Inguvu z'abadayimoni ndazirukanye, inguvu z'imizimu ndazirukanye, inguvu z'abapfumu ndazirukanye, inguvu z'abarozi ndazirukanye. Databuja mwe nubashe byo ndakuvuga byose uze kunkoresha sinikoreshe, kuko ubwanjye ntabyo noshobora, ndi mu isi yanduye. None databuja ndagusaba ugendagende nk'umuntu wose yari yagwaye. Databuja mbwiye yuko ngusengera amazi ngo bagiye kuyanywa ngo urwaye wose ngo cakira. None databuja ndagusabye uhezagira amazi kugira umuntu aza kuyanywa yose bagwaye kugira akire, kugira databuja El Elyon Most High God wiyerekane uko yerekanye muri Israeli. Ndizera databuja kubikora, ni ku izina ryawe ryera, amen. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu tena. Sasa jana kamera yangu imeharibika, ilikuwa imefika sehemu nasema tushauliane. Sasa ushauri nilikuwa nataka niongee ni huyu hapa. Kama wewe ni mchungaji, mwanakwaya, mwalimu wa kanisa na kadhalika, tuwe na upendo, na tukifundisha watu tusiwahukumu. Kuna baadhi ile vile nimetoa, wengi wamesema nimewahukumu. Sijawahukumu. Najua ukweli unaumiza sana. Na mimi lazima nisemeshe ukweli, kwa sababu mimi sijafundishwa na mtu, sijafundishwa na binadamu. Wengi wanayefundishwa na binadamu wanakuambia mstari huu usiseme, mstari huu mwingine useme. Ukifika kanisani hili usihubiri, hubirie hili. Yaani wanakupangia vitu vya kuongea. Lakini mimi kwa sababu nimeongozwa na Mungu na Roho Mtakatifu, mimi nasema vile alivyoniandalia, alivyoniambia. Sasa ndugu zangu, nawaomba mahali popote mlipo, tuweke upendo, tuwe na upendo, tupendane, sisi wote ni wana wa Mungu. Mtu akileta ujumbe usikilize kwanza, utekeleze kwanza, halafu kisha usikiliza vizuri, funga, fanya maombi, ulize Mungu, kweli yule mtu ni wewe umemtuma? Mungu atakujibu. Sasa wachungaji wengi huku kuna ugomvi, wanakwaya, wana wa kanisa nini, na uone sasa. Sasa leo kitu kingine ninataka tuongelee niki hapa, uchawi, mambo ya uchawi. Siku hizi wachawi ni wengi. Siku hizi hata watoto wadogo wanazaliwa wanapewa uchawi.
Usione mchawi wote eti ule ni mchawi kwa sababu amependa. Kuna wengine wanafanya nini? Wanapewa na wazazi wao. Wazazi wengi ndio wanaharibu watoto mambo ya kiuchawi. Kama we mama yako ni mchawi, ndugu yangu, mahali popote ulipo, usimtunzie siri. Ukimtunza siri, kesho nawe unakuwa mchawi. Usipochukua uchawi, atakutesa au akupeleke akutolee kafara. Sasa uchawi siku hizi ni wingi. Kila mtu siku hizi naona wengi wanataka kuwa wachawi, watoto wadogo wanawanga nini na nini. Na wachawi jinsi wanafanya, wengi wanatumia sura za watu wengine. Atakuja nyumbani kwako usiku, utakuta nguo yako imekatwa kidogo. Sana sana kama Afrika watasema oh, sijui ni paka, sijui nini nimekula nguo yangu. Hapana. Yaani umechukua ile nguo, kuna wengine unakuta wanaamka wanakatwa huku. Kuna wengine unakuta nywele wamekata, ili wao wanatumia sura yako. Wachawi mahali popote mlipo, mtazame, mjiulize kwanza, hiyo kazi mnafanya ni kazi gani? Mnafanya kazi kwa masharti. Sasa kwa nini ninyi wachawi mahali popote mlipo, ninyi wachawi, waganga wa kienyeji, watu wa Freemason, kwa nini mnafanya vitu kwa masharti? Mchawi lazima afanye kitu kwa masharti. Mganga wa kienyeji lazima afanye kazi kwa masharti. Watu wa Freemason mpaka wafanye kazi ya nani? Kwenye masharti. Wakikosea wachawi wenyewe, wachawi kwa wachawi wanakulana nyama. Mchawi akikosea wanamchukua yeye. Sasa kuna wale wanajifunza wanakula, wakikula mtu wanakula nyama. Wale wa hali ya juu, wale wakuu wanakunywa damu. Yaani kwa mambo ya kiuchawi uchawi, damu ndio uzito kuliko nyama. Na wachawi wote wajifiche. Ngoja niwaambie siri, mtu yoyote mahali alipo. Mchawi ujue ni mchawi, mtazame kwa macho vizuri. Atakuwa ni mtu ana wasiwasi kila wakati. Mtazame vizuri kwa macho. Ukimwangalia kwa macho utamjua. Ajifiche, ajifanye yeye ni mwimbaji, sijui yeye sijui amefanya nini, ameokoka. Ukimtazama kwenye macho, macho yako utayaona yako tofauti. Unajua kwa nini? Hiyo ni siri mimi nawaibia. Wachawi jifiche asijifiche, mtazame kwenye macho. Siku ya mchana wanakuwa ni watu wanaoga sana, wanaogopa ogopa. Ukimtazama vizuri kwa macho, wana ile sura ingine kwenye macho yao, sura ingine hivi kama ya mnyama mnyama hivi fulani, kwa sababu wachawi usiku wanawanga, wanageuzwa mnyama, ndio maana wanakula watu. Na kingine tena waambie siri, wachawi wote wanajua wanakula vitu vibaya, vitu vimeoza, wanakula vitu vimeoza. Ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu kingine tena. Mahali popote ulipo, ukipika, ukiandaa vyakula, viombee kabla hujavikula. Kila kitu utakuwa unakula ukiombee. Kwa sababu mimi mwaka 2014, 15, mwaka 2013 nilienda sehemu ya Chicago kule. Sasa sisi tuko tunaangalia TV, tunaangalia movie. Wengine wanaangalia movie nyingine, mimi naona yani mapepo. Jinsi wachawi wanakuja nyumbani, jinsi mizimu, jinsi mapepo. Unakuta umekaa hivi kumbe umekalia mtu. Unafika unakunywa maji, unakunywa mkojo. Unafika unakula nyama, kumbe unakula nyama zimeoza. Sasa nikawa naanza kuomba kidogo kidogo, watu wengine wakasema, wewe unaombea unajifanya mimi ni mchawi. Hapana. Hata wewe mwenyewe umetafuta chakula, kiombee, Mungu akibariki.
Ungekuwa unajua yanayofanyika duniani, kuna baadhi ya watu wengine wangejiua. Unaweza kwenda ukifika wewe ni peke yako, kumbe umebeba mizigo. Maybe kuna mtu ako mgongoni mwako, mzimu fulani unabeba miaka na miaka. Unaenda kulala na umelala peke yako, kumbe umelala na watu wengine. Unaona? Hiyo ni hatari hiyo. Sasa kitu nawashauri, tuzidi kumwomba Mungu. Mungu aliyeniita anaitwa El Elyon, ndio jina la Mungu wa ukweli, Mungu aliye juu mbinguni. Ukitaka kumjua, ukisoma kitabu cha Mwanzo, kwa Kiingereza wanasema Genesis 14 chapter 19 20, Mwanzo 14 sura ya 19 hadi 20, anaongelewa, lakini wengi hawamuongei. Wengi siku hizi wanamwaibisha. Ndugu yangu, mahali popote ulipo, waanze kumuita El Elyon, the Most High God. Waanze kumuita, atakubariki. Ukimwamini utakuwa unaongea naye, atakuwa rafiki yako, ni Mungu yako, atakuwa anakulinda kila mahali, na kitu kabla hakijafanyika atakuonyesha na atakupatia nguvu ya kukifanya nini, ya kukiweza. Ndio maana nataka tufundishane, tushauliane, tuweke upendo. Mungu El Elyon, the Most High God, ni Mungu anapenda watu wake, yani watoto wake. Sasa anataka tuwe na upendo, tupendane sisi wote. Ungekuwa unajua shetani muonekano wake jinsi anafanana, nadhani wengi wangekuwa wameshatubu, wengi hawangefanya dhambi. Mnasikia hapo? Shetani anatumia vitu vizuri kuwatapeli watu, kwa sababu watu wanapenda vitu vizuri. Sasa ndugu yangu, mahali ulipo popote, omba, mruhusu Roho Mtakatifu akuongoze. Kibinafsi huwezi. Shetani sio eti wengi wanasema oh, shetani ameshindwa, sijui shetani amefanya nini. Shetani ana uwezo kubadilisha kiumbe. Shetani ana uwezo kubadilisha akili yako. Lakini ukiwa na Mungu El Elyon, hawezi. Hawezi. Kuna baadhi ya watu wengi wanasema eti shetani amefungwa. Mimi Mungu aliniambia amefunguliwa muda mrefu. Ukijua siku gani wametengeneza Biblia, siku gani Biblia imeandikwa, upige mahesabu sasa. Mitume wa kale walikuwa wanaandika kwenye majiwe. Sasa kuna wengine sasa wameenda kuandika, chukua majiwe wanakusanya, na kuna wengine sasa wametengeneza Biblia. Sasa ukipiga mahesabu, mitume wa kale walivyoandika kwenye majiwe, au wengine wamechukua miaka mingapi ili waende kutafuta majiwe, na au wengine wametengeneza Biblia wamechukua miaka mingapi? Unakuta kwenye Biblia wameandika mwaka 1000 kuachiwa shetani. Nakwambia ndugu yangu, hadi leo yani mtu akichukua Biblia akisoma akiona ule maandiko ameandika siku za kuachiwa mwaka 1000 shetani ataachiwa, wataanza kuhesabu hiyo hiyo siku. Lakini yaliyoongelewa kwenye Biblia mengi yameshafanyika.
Kama hivi nikutolee mfano mwingine. Wanaume kuoana, wanawake kuoana havijaanza sasa. Vimeanza kipindi cha Sodoma na Gomora. Ndio vimeanza. Sasa huyu rais, huyu President Obama, Rais Obama, na yeye sasa ule ndio shetani mkubwa, shetani mtu ule. Watu wengi wanampenda rais wetu. Hapana. Ngoja nikwambie ukweli. Obama alisaini mapepo atawale watu. Lakini yeye amesema nimeruhusu wanaume waoane na wanawake. Na jinsi Mungu alivyonionyesha, mwanaume anayeoa mwanaume mwenzake anaingiwa na jini, jini la kike. Jini la kike. Sasa yeye ndani atajihisi yeye ni mwanamke, nje ni mwanaume. Ule mwanaume naye anapenda wanawake na wanaume, anakuwa na majini mawili, la kike la kiume. Na sasa na wanawake wanajibadilisha, unakuta mwanamke ameingia jini la kiume, yaani kiundani anajisikia yeye ni mwanaume, lakini nje ni mwanamke. Sasa watu wengi wanasema, oh, mimi nimezaliwa niko gay, oh, mimi nimezaliwa bisexual. Hapana. Ni mapepo anawatawala, ni mapepo anawatumikisha. Sasa ukiwashauri wa gay wanasema wamezaliwa hivyo, eti na wahukumu. Mimi si wahukumu, na washauri kwa sababu nimeona vitu vingi. Sisi hapa duniani tunatumikishwa. Hapa dunia sio kwetu. Tuko safarini ya kwenda mbinguni. Wengine wako safarini kwenda jehanamu. Hapa sio kwetu. Ngoja niwaambie siri nyingine tena. Huyu ugonjwa wa corona, jinsi Mungu alivyonionyesha, kwa sababu Mungu aliniambia Donald Trump ni rais mzuri. Rais huyu Obama, Rais Joe Biden, wali mashetani watu. Sasa Obama alipatia idea Joe Biden, kwa sababu Joe Biden ni rais, lakini anaenda kwenye madaraka ya nani? Ya Obama. Yaani Joe Biden anaongozwa na Obama. Jinsi Mungu alivyonionyesha. Akamwambia bwana, huyu Rais Trump hawezi kutoka madarakani, njoo tutengeneze nini? Huyu ugonjwa. Na yeye sasa kuwa rais. Wakatengeneza ugonjwa. Kuna maagenti wa shetani wanakuwa wanarusha tu huo ugonjwa. Walitengeneza wakasema yeye ndo ametengeneza. Na akaja kawa rais. Kitu kingine tena Mungu ameniambia. Ameniambia ni nchi mbili kubwa zinatawala dunia nzima, Marekani na China. Na tena hizo nchi mbili ndio nchi mbili zina wakina nani? Wa Antichrist. Watu hawakubali Mungu. Hizo nchi mbili zinaongoza dunia nzima. Ndio maana kila kitu kinachotokea Marekani, China, China, Marekani ndio vinasambaa huko, kwa sababu wana nguvu. Shetani ameshawakamata wenyewe hivi, na ni watu hawamjui Mungu.